Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaratibu shughuli zote zinazohusiana na maendeleo ya vijana nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu ni wa siku moja kama nilivyosema, na umegawanyika sehemu mbili kuu. Sehemu moja ni kupashana taarifa, kupeana taarifa za maendeleo ya vijana nchini zilizokuwepo za kitaifa na zile za kisekta. Na ndiyo maana hapa utamuona tunaye mkurugenzi wa mfuko wa uwezeshaji ambaye kama unaelewa kwamba kuna juhudi kubwa tu zinafanyika sasa hivi za kuwawezesha vijana. Kwa tumemwita mkurugenzi wa uwezeshaji yeye aje atupe program mbalimbali ambazo za uwezeshaji, hususan ile ambayo ameizungumzia Mheshimiwa Rais hivi karibuni. Lakini la pili, kuna miradi pia mbalimbali ya kitaifa ambayo inatekelezwa na wadau wenzetu mbalimbali. Leo pia tutapashana miradi gani inatekelezwa wapi na walengwa ndio wepi na vigezo vipi, ili wadau hao kwa pamoja tushirikiane katika kuleta ufanisi wa miradi ile. Kwa hivyo kutakuwa na kipengele hicho cha upeanaji taarifa wa miradi iliyokuwepo ya serikali na isiyo ya kiserikali, lakini ni kuripoti utekelezaji wa taasisi zetu hizi zinazofanya kazi ya shughuli za maendeleo ya vijana. Wanafanya nini, wapi na watu wangapi wamewafikia katika hiyo mitaa yao, ili sisi kama wizara tuweze kujua basi vijana wetu wa Zanzibar wanafanyiwa nini, na serikali ijue kwamba mpaka sasa hivi tukizungumzia suala la uwezeshaji wa vijana pengine katika sekta ya kiuchumi, ni vijana wangapi tumewafikia, kwa sababu kwa kuwa shughuli hizi hazitekelezwi na serikali peke yake, zinatekelezwa na wadau wengine. Kwa hivyo ni vyema tukawasikia na tukajua wadau hawa na vile vile tukatambua michango yao, wanafanya nini huko. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la mkutano huu.
Mkutano wa leo ambao umefanywa na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kupitia Idara ya Maendeleo ya Vijana ilikuwa ni uzinduzi wa uratibu wa shughuli za maendeleo ya vijana, ambayo hiyo inakuwa ni kawaida kwa sababu ni jambo ambalo limo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi cha 2020 2025, lakini pia ni sera ambayo ni ya mwaka 2005 kuratibu hizi shughuli za maendeleo ya vijana. Kwa hiyo kama ilikuwa ni ukumbusho tu wa watendaji wetu kwamba tujue nini yale majukumu yetu, lakini pia kuwahabarisha jinsi gani ambayo hii idara ya maendeleo ya vijana vitu gani ambavyo vinatakiwa vifanye. Na kama nilivyosema, kwanza kwa sababu tunajua vijana ni nikisema vijana inakuwa kama ina uwanja mpana na kuna wadau mbalimbali ambao wanapenda sana kusaidia kwenye sekta za vijana, na tunao mara nyingi, kwa mfano hawa UNFPA, lakini na UNICEF wapo, Feed the Future wale, lakini ni wengi ambao wanakuwa wana imani ya kuwasaidia vijana. Kwa hiyo pia nao tulitaka wawepo ili kuona ni namna gani ambayo tunaweza tukapiga hatua mara mbili zaidi ya kuwasaidia vijana na waone kile ambacho kinafanyika na kipi ambacho labda tuongeze kukifanya kwa maendeleo ya vijana, wasione kwamba labda wanakuwa wanaleta fedha zao, lakini mwisho wa siku kile ambacho kinatakiwa kifanywe hakifanywi, hakionekani. Kwa hiyo tulikuwa tunaeleza tu kwamba namna ya uratibu wa hizi shughuli za maendeleo ya vijana zinakuwaje, na kwamba tunavyojua katika idara ya maendeleo ya vijana kuna baraza la vijana ambalo liko chini ya idara ya maendeleo ya vijana. Kwa hiyo na wale pia wana majukumu yao, lakini katika majukumu ambayo yamepangiwa idara ya maendeleo ya vijana kuhakikisha kwamba pia na lile baraza la vijana wanaliratibu na kulishajihisha ili liweze kuongeza watu, lakini na zile shughuli ambazo zinatakiwa zifanye baraza kama baraza. Waswahili wanasema kwamba kupigao ndio kufunzao. Kwa hiyo tumeona labda tumefanya mambo mengi, lakini tulishindwa kwanza kutoa elimu kwa wale ambao tunataka kuwafanyia vile vitu. Kwa hiyo hatutaweza kufanya mambo hayo bila kwanza hawa vijana kuwapa taaluma. Na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, niseme kwamba tumejipanga vizuri na wataalamu tayari tumewatafuta ambao wanaweza kutoa elimu kwa kujitolea kwa ajili ya kuwaelimisha vijana wetu hasa katika masuala ya ufugaji, kwa sababu tunajua vijana ni watu wa kuvunjika moyo mara moja, lakini ni watu ambao hawana uzalendo niseme, kwa sababu akipata changamoto ndogo tu anakuwa na suasua. Kwa hiyo Namna gani ambavyo na wale ambao walifanikiwa waseme kwamba walifanikiwa vipi, ili kuwatia moyo wale vijana waweze kutekeleza yale majukumu yao waliopangiwa. Dhana ya vijana katika uchumi wa buluu, kwanza niseme kwamba vijana sasa hivi wameshajihika sana, na namna ambavyo tunakwenda nao na kuonesha namna gani ambavyo watanufaika na uchumi huu wa buluu. Na zaidi nikisema uchumi wa buluu na kusudia kwamba uchumi wa ndani ya bahari, kwa sababu ndani ya bahari tukijua kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika ndani ya bahari. Tukiangalia labda kuna uwezekano wa kuja mafuta na gesi, lakini kuna uvuvi wa kuvua maji makubwa, kuna uvuvi wa mwani. Lakini sasa changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba vijana kupewa taaluma ya vile vitu. Kwa hiyo kama tunawaandaa vijana kwanza kupata taaluma, na hili tayari tunaanza kulifanya hatua kwa hatua, na tayari vijana wameshajihika sana, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi niseme labda kwa kule kwetu tunasema kibubusa, yani wanafanya kwa kubahatisha tu. Lakini sasa watakapopata ile elimu ya kwamba tunataka kuvua maji makubwa, lakini iwe vipi na vipi na vipi na zana gani tutumie, basi tayari vijana wako vizuri. Na katika IMF hii kwa upande wetu sie wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tumekusudia kupewa boti 55 ambazo tutazipeleka boti 5 5 kila wilaya kwa ajili ya vijana wetu.
Kwa jina naitwa Amina Mohamed Waziri, ni afisa vijana wilaya Magharibi B, lakini pia ni katibu wa baraza la vijana wilaya Magharibi B. Kiupande wangu mimi leo kuhudhuria katika mkutano huu wa wadau wa maendeleo ya vijana, kwa sababu huu mkutano umeweza kutukutanisha wadau tofauti, kwa sababu tulikuwa mwanzo tunakutana, tunajuana, tunaelewana, lakini leo imekuwa wadau tofauti, NGO tofauti ambao zinafanya kazi na vijana. Kwa hiyo naiomba serikali, kwa sababu tuliwahi kuwa tunahudhuria katika hii mikutano, lakini ilikuwa ni sisi tu ambao ni wafanyakazi ama idara ya maendeleo ya vijana, lakini leo imejumuisha wadau tofauti. Kwa hiyo naiomba hii isiwe mwanzo, mkutano huu uwe endelevu, kwa sababu tutapata kujua wenzetu wao wanafanya nini na sisi kama vijana tunafanya nini, ama vile vile kuweza kujua kuna fursa gani ambazo sisi tunazo ama sisi tunaweza kuzipata kutokana na wadau wenzetu ambao wameweza kuhudhuria katika huu mkutano wa leo. Wito wangu ambao kwa hichi ambacho kinachofanyika, kwa sababu umekusanyika pia, umekusanyisha pia vijana wao wenyewe. Kwa hiyo ina maana vijana kwanza, vijana wawe na utayari, lakini pia vile vile vijana wawe wazalendo, lakini pia vile vile vijana waweze kujitoa ili kuweza kuchangamkia hizi fursa ambazo zilizokuwepo. Kwa mfano kama mkurugenzi wa uwezeshaji ambaye amezungumza, kuna bilioni 81 ambazo hizi zinataka kwenda kwa ajili ya kuwezesha hivi vikundi. Kwa hiyo na maana vijana, hii ni fursa, kwa sababu mwanzo mkurugenzi alikuwa anasema kuna bilioni 1, lakini tunaona juhudi za Mheshimiwa Rais, ametuambia juzi katika kutimiza mwaka wake mmoja kuna bilioni 400 na kitu ili kwa ajili ya kuwezesha wananchi. Lakini hii kuona kuwa hizi bilioni 81 ambazo zinakwenda kwa ajili ya kuwezesha vijana. Kwa hiyo nawaomba vijana tuweze kuchangamkia hii fursa ambayo ipo, tuache tena yale maneno kukaa tunalalamika hivi hivi hivi, lakini sasa hivi tumeona kuna njia nzuri na kuna kitu kizuri ambacho kitaweza kuwezesha vijana kutoka hatua moja na kuenda katika hatua nyingine katika kujikomboa kimaisha yetu, lakini hali kadhalika na taifa kwa ujumla.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.